أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الملعون الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Awali ya yote nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia sote kufika katika mahali patukufu, na vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunijalia mimi leo nikaonwa kwamba naweza nikazungumza na watu watukufu na wakubwa kama nyinyi. Swala na salamu, rahma na amani zimwendee kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin na ali zake na masahaba zake ajma'in. Watukufu tuliohudhuria hapa, lengo kubwa ni kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani nguzo katika Uislamu, na mwaka wa pili wa Hijra ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuamuru sisi tufunge Ramadhani kama waliofunga waliokuwa kabla yetu. Lakini shabaha kubwa ni nini? La'allakum tattaqun, ili tuwe wacha Mungu. Na neno ucha Mungu ni neno pana, ukilitafsiri neno hilo ucha Mungu ni kubwa mno, lakini baadhi ya wanachuoni wamesema khawfun min aljalil, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu popote ulipo, iwe kiza, iwe nuru, iwe mwanga, iwe kuna uko ndani, uko mahali popote, ule ucha Mungu ujue kwamba Allah Subhana anakuona na umuogope, usiweze kumasi, uonekane kwenye vile viwanja vizuri vizuri na ujiepushe na vile viwanja vya hovyo hovyo. Ndio khaufu min aljalil, ndio maana ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili neno la Ramadhani maana yake ndio hilo, tuwe wacha Mungu. Na la pili linatuingiza katika ule wahda, ule umoja wetu. Angalia, ikifika Ramadhani watu wote wanakuwa wapole, wanahurumiana, kila mmoja anaonekana kweli yumo kwenye ibada ya ucha Mungu. Kwa sisi vile vile, ili ucha Mungu uweze kupatikana, ni sisi kujiepusha na yale mambo mabaya, tujikurubishe na mambo ya khairati kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kubwa ya sisi tuwe wacha Mungu na kujiandaa na siku ya wewe kwenda akhera. Matendo yako yawe mazuri, ili ukifika mbele ya Allah matendo yako yawe sahihi, mazuri mazuri, usiende na matendo mabaya. Kwa neno la ucha Mungu watukufu wa Islamu ni pana, linatuingiza vile vile katika ule umoja wetu wa Islamu. Wote tunafunga nchi nzima, dunia nzima, kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katufundisha akitueleza tuombe dua ndani ya Rajab na Shaabani ili tuufikie mwezi wa Ramadhani. Kisha akasema, Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadhana. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe baraka ndani ya mwezi wa Rajab na ndani ya mwezi wa Shaabani, wa ballighna Ramadhan, na utufikishe mwezi wa Ramadhani. Tumuombe Allah Subhana aweze kutufikisha katika mwezi wa Ramadhani. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqail.
Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin al-qail awwaluhu rahma shahru Ramadan wa awsatuhu maghfira wa akhiratukum minan nar. Rubba sa'im la hadha lahu illa al-ju' wal 'atash. Wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba ametanguliza maneno yake matukufu aliyowataka waumini waliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wamelazimishwa, wamefaradhishiwa, wameandikiwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani yake lengo la kufunga ni kupatikana uchamungu. Ndani ya kupatikana uchamungu, haya masiku ni machache, ni masiku yenye kuhisabika. Inatakikana waumini wote wajipinde katika kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya machache ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyagawa katika sehemu tatu. Mwanzo wake ni rehma. Kwa hivyo wale ambao kwamba tutakaobahatika kuwepo katika kundi hili la rehma, wajibu wetu kujipinda katika kumi hili la mwanzo tuweze kupata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma hizi zitapatikana kwa maana ya watu kusoma sana Qur'ani, kukaa itikafu, kutoa sadaka, kumwomba Mwenyezi Mungu istighfar kwa namna ambavyo mja atakavyoweza. Lakini katikati yake ni kundi la maghfira, ni waja kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu katika hali ya kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa hali yote, ili hali kumi hili litakalopita mja wa Mwenyezi Mungu uwe umeghufuriwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kumi la mwisho ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwekwa mbali na moto wa Jahannam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ajalie katika haya makumi matatu aliyoyasemea Mtume tuwe ni wenye kupata rehma na tuwe ni wenye kupata maghfira na tuwe ni wenye kuwekwa mbali na moto wa Jahannam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake ametutahadharisha kufunga kwa mazoea. Tuache mazoea, tufunge kwa maana ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufunge kwa kujizuia na makatazo yote yanayostahiki katika funga. Tusifunge kwa kujizuia kula na kunywa, kama ambavyo alivyosema rubba saim la hadha lahu illa al-ju'i wal atash. Huenda mfungaji akawa hana anachokipata katika funga yake isipokuwa ni kiu na njaa. Kwa maana huyu amefunga kwa kujizuia kula tu, lakini masikio yake hayajafunga, wala kinywa chake hakijafunga, wala utafutaji wake wa riziki umekuwa ni utafutaji wa riziki kumba kumba, pasi na kutazama namna ambavyo ya upataji wa riziki yake na ili apate kile cha kuftari kilichokuwa cha halali na salama. Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawl wa yattabi'una ahsana. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Sheikh Isa Nasor kutoka mkoa wa Singida. Nafikiri mmemsikia watukufu wa Islamu vizuri, yeye akizungumza fursa zilizomo ndani ya Ramadhani, kuchuma maghfira, msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile ametutahadharisha kwamba tusifanye mambo yakatusababishia Ramadhani ikatupita patupu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kiasi ambacho ametuwezesha kufika hapa katika mji huu wa Mndolwa, mji wa Mzee Zuberi ambao sasa hivi uko chini ya Mufti Sheikh Abu Bakr bin Zubair bin Ali. Lengo, tuna mengi yametuleta, lakini pia kuna mbele yetu Ramadhani, mwezi ambao unafahamika. Tumeona tuchukue nafasi hii, Mheshimiwa Mufti azungumze na taifa kuhusu jambo kubwa la fardhi linalotukabili, jambo kubwa la kiimani liko mbele ya uso wetu. Yeye kama kiongozi wetu, kama mufti wetu, hayo ndiyo katika mambo ya wajibu wake katika kutekeleza kazi yake kama mufti. Ramadhani ni nguzo kama tunavyofahamu, si jambo la kuliendea watu wakiwa wameghafilika. Lazima tuamshane, tukumbushane kuhusu Ramadhani, nguzo yetu inayojenga Uislamu wetu. Kwa hiyo tumemuomba Mheshimiwa Mufti pamoja na majukumu aliyokuwa nayo apate muda atakaoona huu unafaa, azungumze na taifa hili, azungumze na waumini wake, atoe maelekezo katika atakayoyaona haya yanafaa mtu kujiandaa panapokuja jambo kubwa kama la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu waumini popote pale mlipo, sasa tunawaletea kiongozi wenu wa kiimani, Mufti wa Tanzania. Atazungumza na nyinyi namna gani utaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mheshimiwa Mufti, sasa tuko tayari kukusikiliza.
Alhamdulillahi alladhi faddala shahra Ramadan ala sairi shuhur, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ala mamari duhur wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi alba'th wan nushur. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Naibu Kadhi Mkuu na mjumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa Sheikh mkoa wetu wa Tanga Juma Ali Luuchu, Mheshimiwa Katibu wa Mufti na Naibu Katibu Baraza la Ulama Sheikh Musa Ahmed Juma Al-Buhri, Mheshimiwa mashekhe wote mliohudhuria wa mikoa mbalimbali, mliowafikishwa na Mungu kuweza kuhudhuria hadhara hii ya leo.
Mashekhe wote wa wilaya, mashekhe wa kata, mashekhe wa vitongoji, maimamu, waumini, Waislamu, madaris, waalimu, waustadhi, wanafunzi, makatibu wetu wa baraza, wenye viti wetu wa baraza na wafanyakazi wote wa baraza, kila mmoja kwa nafasi yake, lakini bila kumsahau mzee wetu Maulana, mtu wa tarika na kiongozi wa tarika. Jana msikia mambo ya tarika hapa, na madrasa zetu Zubairia, Mahadi Nuri Sunna na Darul Maarif ambazo zipo hapa, na kwa bahati zote mimi ndio kiongozi wao. Wageni waalikwa kutoka sehemu mbalimbali, wakina baba na kina mama. Mimi nachukua fursa hii kufungua, kwa sababu nikisema nitawazuilia mashekhe kusema, nikisema itakuwa hawawezi kusema tena, kwa sababu protocol inakataa mimi nikisema wao waseme. Sasa ili hii hadhara iwe nzuri, namkabidhi Sheikh Ali, yeye atakuja kusema mwisho baada ya kusema wao. Na nimeona utaratibu mzuri Sheikh Othman Zuberi ameuendesha hapa wa kila Sheikh kutabaruk, na tangu niko ndani nilikuwa namuona akihangaika Sheikh Ali kuangalia ni nani na nani atazungumza, lakini wamepatia, kwa sababu tangu Sheikh wa Rukwa na Sheikh wa Singida wameanza kusema, wametoa maelekezo mazuri. Ufunguzi wangu nikitaka kuwafahamisha tu Waislamu Tanzania nzima kwamba wakati wetu wa wajibu umefika, lakini pia ni wakati wetu wa watu kusingizia magonjwa. Kwa hiyo kama Muislamu kuna kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, haifai kuukimbia mwezi wa Ramadhani. Sasa Ramadhani ni nguzo ya nne, na katika mpango wake Mungu baada ya shahada mbili zinaweza kufanya wewe uwe Muislamu, kumekuja nguzo ya kukupa mazoezi usije ukaghafilika ukamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nguzo ya ibada ya swala mara tano kwa siku, ili kumbukumbu zibaki katika mwili na roho ya kwamba Mungu yupo, na zoezi ambalo litakufanya wewe uzipokee ibada nyingine. Kisha ikaja nguzo ya tatu ambayo ni nguzo ya uchumi, nguzo ya zaka, ili kuonesha kwamba Uislamu unakwenda na uchumi sambamba. Uislamu baada ya kuingia kwa shahada mbili, kuwa unaswali kila mara mara tano kwa siku, sikwambii sunna ambazo ni nyingi mno na hatakiwi Muislamu kuziacha, kutengeneza moyo, kutengeneza kiwiliwili, kutengeneza fikra, kutengeneza mawazo, kukujenga kuwa ni mtu ambaye unamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha imekuja nguzo ya uchumi ambayo pale ndio masdar ya uchumi, na ndani ya zaka ndio kukachamuka vitu vingi, sio darasa lake. Kisha ndio ikaja nguzo ya funga mwezi wa Ramadhani. Bwana mkubwa anasema man fariha bidukhuli Ramadhan wajabat lahu aljanna, ambaye amefurahi kwa kule kuingia tu mwezi wa Ramadhani, huyu imemwajibikia pepo. Kufurahi tu, wala sio kufunga, ni kule kufurahi, mwezi wa Ramadhani waja, mwezi wa Ramadhani uingia, alhamdulillah. Ile furaha yako Mwenyezi Mungu anakulipa pepo. Sikwambii ukifunga utapata daraja ngapi. Kwa hiyo ni mwezi unatakiwa sisi tupokee kwa furaha, tuupokee kwa maandalizi mazuri ya kutekeleza ibada kwa juhudi, kwa sababu ibada tutakazozifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio zile zile ambazo inatakiwa kuzifanya katika miezi 11 kabla ya Ramadhani. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani uko katika uwanja wa chuo. Ramadhan madrasa, Ramadhani ni chuo, unajifunza zaidi namna ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu zaidi.
ndani ya mwezi wa Ramadhani. Unajifunza maadili ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mambo yote yamekusanywa na mwezi wa Ramadhani. Kujifunza tabia ya subira Ramadhani, kujifunza upole Ramadhani, kujifunza namna ya kupatana na hasimu wako ndani ya mwezi wa Ramadhani, kujifunza kwamba mtu usiwe na mifundo katika moyo wako, mwezi wa Ramadhani unakufundisha. Kujifunza namna ya ukarimu mwezi wa Ramadhani, kujifunza mwezi wa ukarimu kama ilivyokuwa zamani watu mwezi wa Ramadhani wanafuturu nje, ilikuwa wanafuturu nje zama zile, na wenzangu kama mimi au walionizidi watakuwa wanakubaliana na mimi kwamba hatujawahi kumuona mtu akifunga nje, akifungua nje, iftari inafanyika nje. Hatujawahi kumuona mtu akawa anafungua yuko ndani. Watu walikuwa wanafungua wakiwa wako nje, wanatandikwa majamvi nje nje, futari zinaletwa pale, maji yanaletwa pale, watu wanafungua. Wazee walikuwa wakifanya hivyo na walikuwa wakitufundisha ili iweje, ili iwe taraa ikawa kuna mtu kafunga kachelewa kufika kwake, asiwe na taabu, anaona Waislamu wenzake wanafungua, anajiunga tu, anakuja kufungua. Sasa hivi imekuwa kinyume chake, futari zote watu wanafungua wakiwa ndani, pumzika yeye na wanawe na nini, wanafungua, funga mlango, funga mlango, tutafuturu sisi bwana. Ni maneno ya kinyume kabisa, sio ilivyokuwa utaratibu wa zamani. Wakati mimi nakuwa, mimi sijawahi kuona miji yote, Dar es Salaam, Tanga, mikoa yote iko hivi. Lakini siku hizi watu tumeacha zile tabia nzuri za ukarimu. Huo ulikuwa ukarimu kwamba haiwezekani sisi tufungue alafu anapita mtu kafunga anataka kufungua alafu hapati mahali pa kukimbilia. Ilikuwa hakuna swala la namna hiyo, waliondosha matatizo kwamba hili tatizo liondoke katika utaratibu huo. Leo watu wanafunga, wanajifungia majumbani mwao, wanafungua. Ile sio tabia nzuri. Ramadhani imekuja kufundisha ukarimu. Na siku nyingine unatafuta watu pale Kinondoni, nyumbani kwangu zamani tulikuwa tunafuturu nje pale. Sasa tukiona tuko kidogo wote tunatafuta tafuta tu. Njoo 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 tufuturu, njoo njoo vijana njoo basi. Tunatafuta watu. Kwa ukarimu, kuonesha ukarimu kwa Uislamu ni dini ya ukarimu. Wala yasluhu lidinikum illa as-sakha. As-sakha ni ukarimu, ni watu kuwa makarimu, kuondosha tabia zile za kutokuwa makarimu. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani unakuja, na kama alivyosema kwamba mwezi wa Ramadhani ni chuo, chuo cha kujifunza kila kitu. Mashekhe ni maruhusu wao waendelee, watazungumza mambo mbalimbali ambayo yanapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani: kupendana, kuondoleana mifundo, kuondoleana ihi. Ihi, mnajua ihi Kiarabu inaitwa ihna. Ihna ndio Kiarabu chake, ihna, ihi. Umeeleweka? Ili mtu anakuwa hana haja na mwenzake, kila saa akikaa na yule nikimwona tamani nitapike. Mpaka utapike kwa sababu ya kumwona mwenzako. Tuondosheane mifundo, tuondosheane kutokupendana. Mwezi wa Ramadhani umekuja, ni mwezi wa mazoezi. Ametufanyia vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume akaifasiri sana Ramadhani, akaieleza sana Ramadhani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mwezi wa watu kwenda kozi. Watu wanakwenda kozi katika mwezi wa Ramadhani, wanarudia masomo yao. Kuna mtu kasoma alafu kakaa sana, hajatwalia, hajafanya nini, anakwenda kwa mwalimu, anamwambia bwana, nirudishie vitabu vyangu. Alikuwa anachekesha Sharifu Muhammad Yahya kule Tanga, tumemsalia Sheikh Muhammad Ali Mkanga, Sheikh wa mkoa wa Tanga, mzee wetu, akawa ni yeye ndio MC ndio anazungumza, asema Sheikh Muhammad Ali Mkanga alikuwa kazi yake kunirudishia vitabu vyangu.
Yaani vitabu alivyosoma kakaa sana hajatalii, sasa anarudishia rudishia Ramadhani mchanga. Ramadhani nayo labda unakungua kungwao katika swala, katika nini, Ramadhani inakurudishia, inakujenga moyo, inakujenga kiwiliwili, inakujenga kiakili, inakujenga kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi Ramadhani. Kwa hiyo kila Muislamu sasa aelewe Ramadhani imeingia, wajibu umeingia, mwezi wa uchumi wa kuchuma thawabu. Ramadhani inakufanya wewe sunna unayoiswali iwe ni sawa na sala ya fardhi katika mwezi wa kawaida. Unataka nini sasa? Kuna mtu anaweza kacha sunna tena mwezi wa Ramadhani? Sunna moja unayoswali wewe, umeswali raka mbili mathalan, lakini uzito wake inakuwa kama sala dhuhuri au alasiri au magharibi au isha au alfajr. Uzito wake ile sunna. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Ala al-aqil, mtu akiwa ana akili nzuri ya kufikiri na anapupa ya kutaka kusumba thawabu, atakuwa anaswali sana sala za sunna, qablia muakkada, qablia ghairu muakkada, tahiyatul masjid, qablia baadia, sunna za usiku, matahajudi, manini, sala za witri, sala za salatu duha. Hapa leo tukiulizana, jamani, watu wangapi wamewahi kwa ile sala duha? Ulipoamka tu sala alfajiri, alafu kuna ile sala duha, kuna nani kasali? Inawezekana usipate. Mnasemaje masha? Inawezekana msipate sala duha. Kiambia na bana shekhe, umeswali sala duha pale nyumbani kwako, labda hauwezi kupata, kwa sababu ihtimamu na mambo ya ibada na swala nini yanakuwa kama anasaulika saulika. Ndio Ramadhani imeletwa kwa ajili ya kuondosha utata huo. Imeletwa Ramadhani kuondosha utata huo, targhiban lilmuslimina as-saimin, waweze kufanya ibada kwa wingi. Maisha yako baada ya Ramadhani yawe ni maisha ya ibada sana, maisha ya akhlaq, maisha ya maadili. Ramadhani ikishamalizika kwa mtu namna hiyo, yale ambayo umeyachukulia kozi uliokuwa umeyapata katika mwezi wa Ramadhani yaendelee katika miezi mingine 11 ijayo mpaka Ramadhani ijayo insha Allah taala. Hicho ndio kinachotakiwa. Kwa Ramadhani ni mwezi kama bahati tumeletewa, na ndani ya Ramadhani kuna usiku wa Lailatul Qadr ambao ni bora kuliko miezi 1000. Sasa unataka nini tena? Unataka nini zaidi ya kuupata huo mwezi? Kupata Lailatul Qadr ni rahisi, kupata Lailatul Qadr ngumu sana. Ugumu wake nini? Ikiwa mwezi mzima unauhuisha wewe, mwezi mzima, mwezi wa Ramadhani wewe mwezi mzima unahuisha, 10 la kwanza, 10 la pili, 10 la tatu, mpaka mwezi wa Ramadhani umekwisha. Unakosaje sasa? Unakosaje? Usiku mmoja miongoni mwa usiku hizo itakuwa wewe ulikuwa uko sawa, unahuisha, unafanya ibada zako, unamwomba Mungu, umepita, umeupata. Lakini huupati kwa sababu unataka ukae wewe mpaka mwezi 21, ukae wewe mwezi 23, ukae wewe mwezi 25, ukae mwezi 27. Muislamu anatakiwa kuhuisha mwezi wa Ramadhani ni usiku zake kwa mwezi mzima. Kuna baadhi ya wanazuoni wanasema watu wanahangaika, Lailatul Qadr inaweza kutoka hata ile siku ya kwanza. Unaelewa? Yaani tumeuona mwezi, watu wameingia katika kunuiza na nini, kuanzia usiku ule ukapita Lailatul Qadr. Kwa hiyo hapa pana mahimizo ya kwamba watu wahuishe mwezi mzima, si mwezi wa kuchuma. Tabu yake ni kwamba kuna vitu visivyoonekana, kuna vitu ambavyo havionekani. Yaani mtu anaona, anaambiwa tu thawabu, lakini hazioni thawabu. Lakini pale pangewekwa pale milioni bilioni 5 6, kama ukifanya hivi wallahi billahi unakwenda kuchukua mwezi mzima ukihangaika, pale pana bilioni yako moja pale, uone kivumbi. Kwa sababu gani wanaziona zile? Hapana, Muislamu anatakiwa awe na kitu kinaitwa yaqini. Yaqini kinyume chake ni shaka.
Yaani uwe na yakini kwamba akhera ipo, malipo yapo, Mungu atakulipa kwa hiki unachokifanya. Man sama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Sasa wewe uwe na ihtisabu, kule kutaraji thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maneno yangu haya ni kidogo katika nilionayo mengi katika mwezi wa Ramadhani, lakini kwa sababu nimeyafanya kama utangulizi, hapo nilikuwa sitaki kuja, lakini Sheikh Ngweruko kanifuata mpaka ndani kuja kunichomoa. Nikamwambia bwana, fanyeni kila kitu, mashekhe wameja bwana, twende ukaonekane kidogo. Ba, sio kazi yangu mimi, siku za idha hadhara kama hii mimi sifanyi jambo lolote, mashekhe wapo wenyewe watafanya, alafu na mimi nimewakabidhi hadhara, watapanga wenyewe, watajua namna gani ya kufanya, wataendesha. Vijana tunao kina Shekhe Athmani na wewe upo hapo, waendesha mambo ya aina. Lakini kanikokota na mimi nimeshindwa kumkatalia, nimekuja. Utangulizi wa maneno yangu ni hayo. Mwisho wa maneno yangu, Waislamu tuwe na mshikamano, Waislamu tuwe wamoja, Waislamu tupendane, Waislamu tusiachane. Madhahibi zetu, taasisi zetu zisi tufanye tukafarakana, huku tukijua kwamba nguvu ya Uislamu iko katika umoja na iko katika mshikamano. Tukiwa tuko katika mshikamano vizuri, tukajenga umoja wetu vizuri, tutaweza kuutetea Uislamu vizuri. Wasia wangu mwingine, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata na mashekhe wote, hata siokuwa na chochote lakini ni shekhe, tufanye kazi kubwa sana ya dawa huko vijijini. Watu hawaswali, watu hawajui Uislamu, lakini wanasema wao ni Waislamu na ni Waislamu kweli, lakini hakuna kitu ambacho wanajua wao au wanachokifanya wao. Ramadhani pia haoni kama ni wajibu, hata swala haoni ni wajibu. Kwa hiyo tufanye kazi ya dawa, twende mpaka chini, na kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, wakati wetu ni huu wa kuhakikisha tunatumikia Uislamu kwa nguvu zote. Wanaosema waseme, wanaofyatuka na wafyatuke, lakini sisi kazi yetu kutetea Uislamu kwa vitendo na tuwahudumie Waislamu vizuri kama viongozi. Tuwe watu ambao tuko tayari kuwahudumia Waislamu kwa ajili ya dini yao ya Kiislamu. Hayo ndio mambo ambayo yanatakiwa yafanye, na Baraza Kuu limefanya mambo mengi, lenyewe limekaa kama msonge. Nilimwambia Shekhe Mataka ahudhurie hapa jana, nilikuwa namuhimiza kwamba wewe nenda mapema au hata usiku, unapenda kusafiri usiku, uhudhurie ile semina ili uzungumzie masala. Kuna kitu tumezungumza mimi naye, atazungumza kuhusu BAKWATA. Sasa kuna wengine mpaka kuna wengi ni vijana wadogo wadogo hawajui BAKWATA nini asili yake nini, ni wazee tu ndio wanajua, lakini watu wadogo wadogo lazima waelewe BAKWATA. Kwa tuna Sheikh Mataka, tuna Sheikh Musa, wanaweza kuzungumza swala la BAKWATA ni kitu gani. Ukijua BAKWATA ni kitu gani, basi utaona ni raha sana, kwa sababu katika kuanzishwa kwake, kama sio babu yako, kama sio baba yako, ni babu yako alikuwepo. Ninazo picha maalum nililetewa na wazee wa Dodoma kule, wakaambia baba Mufti, tutakupa hii mkutano wa mwaka 70, kila mtu yumo humo, alafu unakuja kumsikia mjukuu wake anapiga kelele babu yake yumo katika kuanzisha, nayo hiyo tumeiweka akiba. Kwa hiyo ni vizuri pia kukijua hiyo, maana yake pia ni vizuri kujua chombo chenu na umuhimu wake. Kwa hiyo tunaomba Waislamu upokeeni mwezi kwa furaha, mfunge kwa furaha. Chochote utakachokipata katika futari wewe futuru, chochote pata makopa haya, pata uji wa dona sawa. Yaani kinachotakiwa ni kule kufunga na kupata chochote kile cha kufungua. Wala msione watu wengine wana uwezo, wana futari za aina mbalimbali, kuku, njiwa, ndege. Hii asimshughulishe. Hii kinachomshughulisha ni kufunga na kufungua. Ndio Mtume akasema. Wakati ule wa mwanzo wa kufungua unafungua kwa tende, kwa kupata basi na maji.
Au kitu kingine kitamu. Nini hikima ya tende? Ni kwa sababu mtu unapofunga mchana kutwa kuna baadhi ya calories katika mwili zinapotea kidogo, kama sukari nini zinapotea potea. Sasa unakula ile tende kwa ajili ya kurudishia. Mtume Muhammad, mashekhe wataeleza kwa ufasaha zaidi inshallah. Baada ya kuzungumza haya, Sheikh Ali, naona kazi ulionituma, maana wewe leo ndio umenituma kazi, nimemaliza mimi kwa sihitaji, kwanza nimechoka sana. Alafu tuna mgonjwa tunaomba hapa kabla sijatoka some ni tuseme nini, lakini tumuombe Mungu. Wallahu wali.
Malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma anta shafi wa anta kafi wa anta al-muafi, ishfi ala 'abdika ad-da'if, ishfihi bishafa'ik shifaan la yughadiru saqaman wala alaman illa azala, ya shafi ya kafi ya muafi ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Jamani, karibuni. Hapa ni kwenu, kwa shekhe wenu, kwa mufti wenu, kwa kiongozi wenu, kwa ni kwenu. Sasa nyinyi hapa mfanye mnavyotaka. Ifalu ma tashaun fa antum tulaqa.
Naam, katika kumliwaza mufti wetu basi Sheikh Ustadh Abubakari alete kidogo nashid ya Ramadhani. Tutulie. Anasema muwekee dufu kwa dufu. Muwekee dufu.
Marhaba ya shahr Ramadan, marhaba ya shahr Ramadan, marhaba shahr saada wal ibada, marhaba ya shahr Ramadan, marhaba ya shahr Ramadan, marhaba shahr saada wal ibada, twakukaribisha kwetu ewe mwezi mwema wetu, ungie mijini mwetu ya Ramadhan, marhaba ya shahr Ramadan, ya marhaba ya shahr Ramadan, marhaban shahr saada wal ibada, tupate baraka zako na kabuli njema yako alokupa Mola wako ya Ramadan, marhaba ya shahr Ramadan, marhaba ya shahr Ramadan, marhaban shahr saada wal ibada, mwanzo wake ni rehema, kati msamaha mwema, mwisho huru na jahima ya Ramadan, marhaba ya shahr Ramadan, Marhaban ya shahra Ramadan, marhaban shahra saada wal ibada. Mola wetu hudhihiri mbinguni kote hubiri, nani atakaye kheri ya Ramadhan. Marhaba ya shahra Ramadhan, marhaba ya shahra Ramadhan, marhaban shahra saada wal ibada. Mola wetu fungulia milango ya pepo pia, ili furaha kungia ya Ramadhan.
Marhaban
ya shahra Ramadhan,
marhaban ya shahra Ramadhan,
marhaban shahra saada
wal ibada.
Hufungwa wote majini, wakatupwa baharini, swaumu wasiikhini ya Ramadhan. Marhaban
ya shahra Ramadhan,
marhaban ya shahra Ramadhan,
marhaban
shahra saada wal
ibada.
Tungie misikitini kwa ibada waumini, faradhi tarahaweni ya Ramadhan. Marhaban shahra Ramadhan,
ya marhaban ya shahra Ramadhan, marhaban shahra saada wal ibada.
Tupendane sote pia, kula tutapoingia, tusingoje sote pia ya Ramadhan. Marhaban ya
shahra Ramadhan, marhaban ya shahra Ramadhan, marhaban shahra saada wal ibada.
Tuombe sote msamaha, Mola atatupa jaa, tutapata sote pia ya Ramadhan. Marhaban ya shahra Ramadhan, marhaban ya shahra Ramadhan, marhaban shahra saada
wal ibada. Naam, kwa sharafu ya makaribisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi taftahu lana abwab ar-ridha wa taysir wa tughriqu biha anna abwab ash-sharri wa ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasir. Ndugu Waislamu, tumeombwa tuzungumzie mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wote tuliopo hapa hakuna asiyeujua ubora wake. Tunaujua vizuri, na baadhi yetu wamefunga Ramadhani nyingi kutokana na umri wao. Wapo ambao wana Ramadhani 30, 40, 20, 10 na kitu, lakini mwezi huu umefaradhishwa katika mwaka wa pili baada ya hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina, na hivyo kufanya katika uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufunga Ramadhani 9 tu peke yake katika maisha yake. Mwezi huu umefaradhishwa katika mwezi wa Shaaban, pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoiteremsha aya Qur'ani ikisema, kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na huu ulikuwa ni mwezi wa Shaaban, aya hii ikitelemka kwa kutupa himizo la Waislamu kufunga. Hatuna shida na Waislamu kufunga, isipokuwa tuna shida na namna ya kuitumia Ramadhani vizuri. Unaweza ukawa na Ramadhani 20, 30, lakini zilizoharibiwa sana katika funga yenyewe. Unaweza ukawa umefunga Ramadhani nyingi, lakini Ramadhani hizo thawabu zake zinalingana na Ramadhani moja, huku ukiwa umefunga Ramadhani 20, 30. Sasa kutokana na yale yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, lau taalamu ummati ma fi Ramadhan latamannu an takuna sanata kullaha Ramadhan. Lau kama ungelijua umma wangu yaliyomo ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi wangelitamani mwaka mzima ukawa ndio mwezi wa Ramadhani. Yamezungumzwa hapa mazuri ambayo yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mazuri yamezungumzwa hapa kabla. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kufutiwa madhambi, na ndio maana Mtume akasema amepata hasara yule ambaye amedirikiwa mwezi wa Ramadhani na hakusamehewa, kwa sababu ni mwezi ambao upo wazi katika kusamehewa madhambi. Lakini niwakumbushe jambo muhimu, najua wengine wataongea mengi, lakini mimi nikumbushe jambo muhimu sana. Huu mwezi ndio mwezi wa kutimiza haki pia kwa kiwango cha hali ya juu, kutimiza haki za wazazi. Tunajitahidi sana kuandaa mazingira ya Ramadhani kwa futari mbalimbali, huku yawezekana wazee wetu au mama zetu wakiwa hawana maandalizi yoyote na hatuwaweki kwenye bajeti. Bajeti yetu imeangalia zaidi familia yako. Lakini ni vizuri ndugu zangu, huu mwezi wa Ramadhani kwa vile ni mwezi ambao machumo yake ni mengi, tusiwasahau wazazi wetu katika bajeti zetu za futari. Tuhakikishe wakati unakwenda kuangalia mfuko wa ngano, boksi la tambi, hakikisha pia mzazi anakuwa ni sehemu ya hivyo unavyovihemea. Litakuwa ni jambo la msingi. Haina maana Ramadhani yako kama mzazi wako anakosa cha kufuturu, anafuturishwa na watu baki na wewe mtoto ukiwa hai, Ramadhani yako itakuwa haina maana. Kwa hiyo katika kuhimiza ndugu zangu, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa machumo makubwa, tusiwasahau wazazi wetu. Mwisho, tuna kawaida binadamu ya kujisahaulisha madeni. Kimkopesha mtu anajisahaulisha, sio kwamba amesahau, anajisahaulisha kulipa madeni, hata hasa kwenye fedha. Basi kwenye Ramadhani pia mpo wenye kudaiwa. Jueni mnatakiwa kulipa madeni yenu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kabla ya mwezi mwingine haujaingia. Tusijisahaulishe madeni ya Ramadhani iliyopita.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa watukufu wa Islam na ndugu waandishi wa habari, ndio ile mada maalum yalijue Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika mnasaba huu wa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna kuyumbishana kwingi kifikra, makelele yamekuwa ni mengi. BAKWATA ni kanisa, BAKWATA sio Waislamu, BAKWATA haikuanzishwa na Watanzania, yani maneno kila wakala. Kwa hiyo kikao hiki na mitambo hii imeletwa hapa kwa ajili ya kufikisha hiyo message ni nini BAKWATA.
Ikhwati al-afadil, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimetakiwa niliarifishe Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ambalo ndilo chombo kikuu kinachoshughulikia mambo ya Waislamu wa Tanzania, mambo ya Kiislamu Tanzania. Na ndiyo maana katika tarjama yake ni Al-Majlisul A'la Lishuuni Al-Islamiyya, yenyewe ndicho chombo kikuu kinachoshughulika na mambo ya Kiislamu katika nchi. Kwa nini kimekuwa kikuu na kwa nini kimekuwa hivi kilivyo hivi sasa? Hili ni jambo la kihistoria, ni jambo la kihistoria kwamba nchi yetu Waislamu walikutwa na hali ya vikundi vikundi, watu wa wilaya fulani, watu wa kabila fulani, Waislamu wa eneo fulani, kila watu wakaweka makundi makundi, umoja wa kimakundi. Na utaona kuwa kulikuwa na umoja katika mikoa mbalimbali, au ni vyama vya Waislamu katika ngazi ya mikoa, katika ngazi ya wilaya sehemu nyingine, katika ngazi ya maeneo tu katika sehemu nyingine na kadhalika. Nyuma huko katika miaka ya 40, 1945, kiongozi wa Shia Ismailia anaitwa Aga Khan au maarufu HH Aga Khan, His Highness Aga Khan, alitoa fikra ya kuwa na chombo kwa ajili ya Afrika ya Mashariki. Kwa hivyo kikaundwa chombo kwa ajili ya kuangalia ustawi wa Waislamu katika Afrika Mashariki, na kikaitwa East Africa Muslim Welfare Society, kwa maana ni chombo hiki kwa ajili ya kushughulikia ustawi wa Waislamu wa Afrika ya Mashariki. Na yeye Aga Khan akawaambia hawa, mkichanga shilingi na mimi katika jambo hilo nitachanga shilingi. East African Muslim Welfare Society, ukitaka kuiangalia kimfumo, ulikuwa ni muungano baina ya Sunni na Shia. Ni muungano, ni amalgamation, muungano baina ya Sunni na Shia. Na hawa walitawalia katika utawala na fedha. Swala zima la utawala, uendeshaji ilikuwa ni Mashia, na swala la fedha lilikamatwa zaidi na wao, na mambo vyeo vingine uwenyekiti na nini wakawa masuni nao wapo. Sasa Tanzania wakati huo 1945 kuna Tanganyika, kuna Zanzibar, kuna Kenya, kuna Uganda. Lakini nchi hizi zote zilikuwa chini ya ukoloni wa Mwingereza ambaye alikuwa amepata dhamana ya kuziandaa nchi kwa ajili ya kujipatia uhuru wake. Ilikuwa chini ya dhamana, trustship ilikuwa chini ya dhamana ya Uingereza. Kwa hivyo maana yake ni kwamba Tanzania, Kenya na Uganda, Tanzania kwa maana ya Tanganyika na Zanzibar. Kule Zanzibar kulikuwa na utawala wa kisultan, lakini nchi hizi tatu zilizobaki zilikuwa chini ya utawala wa Mwingereza. Miaka ya kabla ya 60 na kuendelea hapa, miaka 50 na kuendelea miaka ya 60, harakati za kudai uhuru zikapamba moto na hatimaye nchi hizi zikapata uhuru. Zilipopata uhuru, kila nchi ikafata mwelekeo maalum katika kujiendesha. Na wakati ule dunia yenyewe imegawanyika baina ya mashariki na magharibi, mashariki ya wajamaa na magharibi ya mabepari. Na nchi za Kiafrika nyingi zikawa zikipata uhuru zinaamua ima kwenda mashariki au kwenda magharibi. Kilichotokea kwa Tanzania kwa maana ya Tanganyika na baadaye Tanzania, wao walitangaza kwamba katika siasa za kimataifa hawatakuwa upande wowote, lakini watajitahidi kujenga siasa ya ujamaa na kujitegemea, siasa ya ujamaa na kujitegemea, siasa ishtirakia wal ala dhat. Hii ndio walioamua kuijenga. Kenya wao wakaamua kukumbatia ubepari, kwamba wataendelea na misingi ya siasa na uchumi wa kibepari. Uganda haikujulikana upande upi wanaofuata, na kwa maneno mengine tungeweza kuwa kusema walikuwa na mtazamo wa kuchanganya mambo, mixed approach. Hali hii ikapelekea baada ya uhuru hizi nchi zisizungumze lugha moja kutokana na tofauti ya kisiasa na uendeshaji wa nchi iliyozuka baada ya kupata uhuru. Na hapa ndipo lilipokuja suala la kuona umuhimu wa kila nchi kuwa na mambo yake yanayojitegemea na ambayo yanahusika na kwenda sawa na mazingira yao. Na ndipo mwaka 68 Waislamu walikutana pale Iringa na kuweka fungamano, ijmaa ya kuanzisha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Baraza hili likaanzishwa pale na likawa ni baraza huru, kwa maana wanachama wake ni kila Muislamu aliyetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kila aliyetoa shahada huyo ni mwanachama wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Lakini kama ilivyo ada ndani ya Uislamu kuna mgawanyo unaotokana na fiqhi kwa maana ya sharia, lakini kuna mgawanyo pia unaotokana na misimamo ya kitauhidi. Katika hili, sunna ya ulimwengu inayoonekana ni kuwa mara zote wengi wape na wachache wazingatie. Wengi wanapewa na wachache wanazingatiwa. Kwa maana hiyo, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania likatangaza kwamba lenyewe katika upande wa taratibu za kisharia za fiqhi, uendeshaji wa ibada na muamalat utafuata upande wa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Ndivyo waliotangaza mwaka 68. Kile kiongezo cha Shafii kimekuja 2018, lakini toka 68 ilitangazwa kwamba madhhabu yatakayofuatwa ni Ahlus Sunnati wal Jamaa, na huu ndio utaratibu uliopo dunia nzima. Ukenda Saudia, Mashafii wapo na watu wa madhhabi nyingine wapo, lakini madhhabu inayofuatwa na nchi kama madhhab rasmi na ndiyo yenye viongozi ni madhhabu ya Hanbal. Madhhabu ya Hanbal ndiyo madhhabu ya nchi ya Saudia. Ukienda Iraq ambayo kuna Sunni kwa asilimia 40 na kuna Shia kwa asilimia 60. Maeneo ya Shia wanatawaliwa na fiqhi ya Kishia, yani alfiqhu aljafari, na maeneo ya Sunni wanatawaliwa na fiqhi ya Shafii. Ukienda Moroko kadhalika madhhab nyingi zipo, lakini madhhab ya Moroko, madhhabu rasmi ni madhhab ya Imam Malik, madhhab ya Imam Malik. Ukienda Masri, madhhabu inayojitokeza ni madhhabu ya Imam Shafii. Kwa hivyo hii ndio hali ya ulimwengu. Na Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania likatangaza kwamba madhhabu tutakayoifuata itakayotuongoza katika mambo ya ibada na muamalat ni madhhab ya Imam Shafii. Lakini haukufungwa mlango wa ushirikiano na watu wa madhhabu nyingine, na ndiyo maana kikawekwa kipengele cha kuwa na baraza la uratibu ndani ya baraza, pakawekwa Majlisu Tansiq. Majlisu Tansiq inawaleta pamoja viongozi wa taasisi mbalimbali na wa madhehebu mbalimbali chini ya uwenyekiti wa Mufti. Kwa hivyo ukiulizwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ni nini? Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ni makubaliano ya Waislamu kuunda chombo cha kuwasimamia mambo yao yaliyofanyika mwaka 1968. Sasa yote yanayoendelea hivi sasa, na tutajizuia kuyaeleza zaidi yale yaliyo katika mahakama, kwa sababu bado michakato ya kimahakama inaendelea. Lakini kikubwa, baraza kuwepo kwake limezingatia umoja na mshikamano wa Waislamu, na hili ni jambo kubwa, na kwa hakika hatakiwi mtu na haimuelewi Muislamu kuingia katika jambo la kuvunja umoja na mshikamano wa Waislamu. Haimuelewi, haimstahiki Muislamu kuingia katika jambo la kuvunja na kuharibu umoja na mshikamano wa Waislamu, kwa sababu BAKWATA ni mchakato wa kuwaleta Waislamu pamoja, na ndiyo maana umeanza katika ngazi ya familia. Kuna kituo cha msikiti kama kituo cha kwanza, kama tawi la kwanza, na msikiti ukisoma katiba, wanachama wake ni Waislamu wote wanaozunguka eneo la msikiti ule na wanaoswali pale. Kile kigezo cha kuswali ni kigezo cha utambuzi, kwa sababu identity ya Muislamu ni kuswali. Identity ya Muislamu ni kuswali. Kwa hivyo anaswali msikitini pale na anaishi katika eneo lile. Umoja wa hiyo misikiti kadhaa inapoungana wanatengeneza kata ya BAKWATA. Kata ni nini? Kata inaunganisha misikiti yote iliyo ndani ya kata hiyo. Mbele yake kuna wilaya inaunganisha misikiti yote iliyo katika kata za wilaya hiyo. Juu yake kuna mkoa unaunganisha Waislamu wote walio katika wilaya za mkoa huo. Juu yake kuna taifa ambalo linasimamia shughuli zote za Waislamu katika mikoa yote ya Tanzania bara. Sasa huu ni umoja wa Waislamu na hii ni ijmai ya Waislamu, na ili jambo la kuwa moja wamoja na kushikamana ni jambo la wajibu, kwa sababu ni maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Waislamu wanatakiwa wawe wamoja, wawe na mshikamano na wawe wamoja, ndivyo tunavyotakiwa. Sasa katika hilo tuseme, hata kukiwa na madai fardhan, tuseme alitokea mtu si Muislamu lakini akafanya mchakato wa kuwafanya Waislamu wawe wamoja, huyo mtu anastahiki kushukuriwa badala ya kutukanwa, kwa sababu kawaleta katika jambo ambalo wao wanastahiki kuwa. Sasa mahama atakapokuwa huyo mtu, kinachoangaliwa itibari yetu ni kile kilichofanyika pale, kwamba lengo lake ni kuwaleta pamoja Waislamu. Je, lengo hilo lina daraja gani? Lengo hilo daraja lake ni wajibu kwa hao Waislamu kuwa na umoja, kuwa na mshikamano.
Kwa hivyo kama alivyosema Mheshimiwa Mufti, tulitumie baraza letu hili kwa ajili ya kujenga umoja na kwa ajili ya kujenga mshikamano, lakini kadhalika kwa ajili ya kuunganisha nguvu zetu kwa maendeleo ya Uislamu na Waislamu, lakini kadhalika kwa maendeleo ya dini yetu na anshita zake zote. Hili ndilo tunalotakiwa. Tukimwona mtu anafurahia mfarakano, tumwangalie kwa macho mawili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni tumpishe nafikiri ni naibu katibu wa Baraza la Ulama aseme kumkaribisha naibu kadhi mkuu afunge hadhara hii. Maanake naibu katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Musa Hemedi naye ametajwa na Mheshimiwa Mufti kwamba Musa upo hapa, watu hawaijui BAKWATA. Kwa hiyo wewe ndio utamkaribisha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alhadi ila sabili rashad, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi al-afadhil al-amjad, wa ba'd. Kama nilivyoelekezwa na mwongoza hadhara kwamba huu sasa ni wakati wa kumkaribisha naibu chief kadhi, na sasa hivi adhuhuri ishakaribia tena. Kwa hiyo nisipoteze muda, nimkaribishe naibu chief kadhi atufungie kongamano letu. Falyatafadhal mashkura.
Tumshukuru Mheshimiwa Mufti kwa kutukabidhi jambo kubwa hili la kuendesha kongamano hili. Tumshukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa kutufundisha kwamba majukumu haya yanataka yasimamiwe, na yeye hawezi kusimamia yote. Kila jukumu asimamie yeye physically kama yeye. Basi ile slogan yake jitambue, sisi kama viongozi ndani ya baraza tujitambue kumsaidia mufti katika kila eneo. Mashekhe wa mikoa mna wajibu sasa, mkirudi mikoani kuna watu huko wanapandisha mabei hovyo kwa sababu ya Ramadhani kama kinyang'anyiro. Hakikisheni mnawanasihi wafanya biashara ndani ya mwezi wa Ramadhani. Allahu akbar, wanaona kuwa ndio ngawira. Penye 10 anasema 50, kwa sababu anajua watu wana shida na maharage, lazima watayanunua, hata akisema 20,000. Kwa hiyo pamoja na kuwa Ramadhani ni fursa, lakini isiwe katika kiwango hicho. Tuwanasihi wafanya biashara katika mikoa yetu. Kazi hii ni ya kwetu. Nyinyi mlio mikoani mnamwakilisha Mheshimiwa Mufti, na nyinyi muwasimamie mashekhe wa wilaya wasimame imara katika kujitambua. Wao ni mashekhe wanamwakilisha mufti. Maimamu misikitini, mashekhe wa kata wajitambue kwamba wao wanamwakilisha mufti. Mufti hawezi kwenda kila mahala, kila sehemu akawa kazi yake kuwanasihi Waislamu waumini wa eneo hilo. Kwa hiyo slogan ya jitambue, Mheshimiwa Mufti hapa ndio anatuhimiza nayo. Amesema hili bwana limalizeni, limalizeni na mimi ninakwenda kufanya mengine. Tujitambue jamani, kama viongozi. Kuna wafanya biashara huko, lakini pia kuna waumini. Mwezi mtukufu wa Ramadhani huu umefika, Ule wajibu aliozungumza Mheshimiwa Mufti tukaufanye huko katika mikoa yetu. Tuwahimize waumini kuwa wakarimu katika familia. Bahati nzuri shekhe wa mkoa wa Simiyu ametugusia pale, kuna watu hawana bajeti ya wazazi wao, lakini wao mafiriji yamejaa, store zimejaa, mamake mzazi hajui cha kukifuturu wala cha daku. Tuwakumbushe Waislamu, manake kukumbushana ndio kitu muhimu. Kufanyiana ihsani na wema wenye vyombo vya moto katika mwezi wa Ramadhani, wawe watu wenye huruma, si tu wanavurumisha tu. Mtu mwingine amefunga, na funga ni katika kupambana kati ya nafsi na mwili. Wakati mwingine mwili unakataa, nafsi inataka. Sasa usimuone mtu anachelewa kuvuka barabara ukasema huyu anajidai ana kiburi. Hapana, kuwa na huruma. Ili mradi ukilishusha hilo kama shekhe wa mkoa, utasimama vizuri na mkoa wako na viongozi wenzako, mtakaa mjipange, maeneo gani sisi tuna mapungufu, ili kukaa vizuri, kuona kwamba tunajitambua kama viongozi. Jitambue, badilika. Lazima tubadilike kama mashekhe wa mikoa, tubadilike, tuwe na program katika mikoa yetu ya pamoja, isiwe umoja tu katika maneno, umoja katika vitendo. Waumini wana shida mbalimbali, wanataka mfumo utakaoweza kuwaondoa kwenye shida hizo. Mashekhe wa mikoa, mna wataalamu katika mikoa yenu, watumieni katika uchumi. Leo katika swala zima, nadhani alikuwa Sheikh jana, naibu kadhi mkuu anazungumzia, anasema kwamba waumini leo hawatambui mirathi ya Mwenyezi Mungu. Mtu anathubutu kunyosha kidole kusema fungu hili alilolitaja Mungu mimi silitambui, nalitaka nipate kama alivyopata yule. Umoja wa kisheria haupo. Sasa mashekhe wa mikoa ndio wenye nafasi ya kuwarudisha kwenye kamba, kuwarudisha kwenye mstari, kuwarudisha kwenye kundi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiakida, kisharia, kiustawi. Mikoa yetu lazima ishamiri. Kwa hiyo Mufti alivyotuachia hili kongamano tuendelee kulimaliza, si kongamano tu na mengine yanayohusu kujitambua. Tutambue, tubadilike. Jamani, ndugu zetu wana shida. Sasa kama wana shida, kitakachotusaidia ni mifumo ya kiuchumi, mifumo ya kiustawi, na mifumo haiwezi kupatikana bila ya wataalamu kukaa kutengeneza sasa mifumo hiyo, wakati katiba tayari imeshatuwekea vyanzo. Katiba imeweka vyanzo vya kutengeneza mifumo. Sasa wasimamizi wa haya ni mashekhe wa mikoa wa kutengeneza mifumo. Leo tunashukuru baadhi ya mikoa mingine katika masala ya uchumi wameanza kutengeneza vitega uchumi. Sasa na wewe usikae katika mkoa wako unatafaraji, unaangalia tu kwamba leo watu wa Arusha wanajenga complex, kwa hiyo kazi yako wewe ni kupiga makofi, mkoa wako wewe hauna. Piga makofi kwa unachokiona, lakini weka azma, tia nia na wewe ufike kama pale mkoa wako nao na wewe usomeke. Una kitega uchumi, una harakati za kiuchumi, vijana unawaimarisha, unawaleta pamoja.
Watu wanakumbushwa kuhusu sheria ya Mwenyezi Mungu, watu wajue misikiti isimame imara katika kuwafundisha, kuwaelekeza waumini wao mambo yao yaliyokuwa ya wajibu. Tuchukue mfano leo, kuna mmoja katika mashekhe alikuwa Shekhe Uthmani ananieleza habari za Uturuki. Sema sasa hivi tutapokea futari kutoka Uturuki, tunapokea baada ya Ramadhani tutapokea ng'ombe kutoka Uturuki. Lakini hatujiulizi wale ng'ombe Uturuki wanashushwa kutoka mbinguni? Zile futari kule Uturuki zinashushwa kutoka mbinguni? Wale ni waumini wa Uturuki, wamewekewa mfumo wa kuchanga, kuwachangia watu ambao hawajiwezi. Hivi tunakubali kwamba Watanzania hatujiwezi, kwamba futari zetu lazima tuzitoke Uturuki? Umefika wakati wa Eid, sisi ile futari ya Eid kwamba lazima tugombee ng'ombe kutoka Uturuki. Sisi wenyewe tunashindwa katika misikiti yetu kutengeneza utaratibu tukapata ng'ombe wa 5, 6, 7 kutoka msikitini kwetu wenyewe wakachinjwa, na hawa wa Uturuki waletwe. Maana usije kusema kwamba hatuwataki. Hawa wa Uturuki waletwe na sisi tuwatengeneze wa kwetu ng'ombe 10, 20 msikitini, wanachinjwa, wanagawiwa watu wa eneo lile pale. Kila msikiti ufanye wajibu wa namna hiyo, mbali ya zile zaka, zakatul fitri, lakini pia wako matajiri wana uwezo Mwenyezi Mungu amewapa. Msikiti tu, ile kamati ya msikiti ikitengeneza utaratibu, wale masikini wa ule msikiti, wale masikini wanaozunguka ule msikiti, wallahi shida itawatoka. Hata akipata mtu mchele kilo moja moja kila siku anakuja kuchukua mwezi mzima kilo 30 zitamsaidia. Badilika. Tunatakiwa katika baraza tubadilike, tuwe hivyo. Anayebadilika nani? Hawezi kubadilika muumini. Lazima wewe kiongozi ubadilike ili ubadilishe watu wako. Kamati za misikiti zimelala usingizi kabisa, fofofo, aibu. Kamati za misikiti hazijui kama zina waumini, na waumini wana shida mbalimbali. Muumini wa msikiti huu anakwenda huko Rogizangari, yeye anakaa hapa Manungu, anakwenda Ligozangari eti akasaidiwe mtoto wake ana shida ya school fees. Ajabu, waumini wenzako wako pale, nyinyi mko hapo mkichanga tu kila mtu shilingi 10 10 zinapatikana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti aliposema endesheni hilo kongamano, isiishie kwenye kongamano tu, nani mashekhe wa mikoa mpo hapa, mmeona alivyotukabidhi hadhara hii. Maana msije mkasema hadhara ile kakabidhiwa Ali Khamisi. Tumekabidhiwa wote, nyinyi na mimi, kwamba tuendeshe hili kongamano, na tumeliendesha hapa lilipofika, alhamdulillah. Sasa mimi kwa kumalizia nawarudisha kwenye slogan yake, jitambue. Ndiyo maana tumejitambua kama viongozi. Sasa tunatakiwa turudi makwetu tukamsaidie mufti. Hapa amesema na mimi na mambo mengine huko, hebu malizeni hili sasa. Na tukirudi majumbani kwetu tujue kwamba katiba imetupa nafasi ya ushehe wa mkoa, nafasi shekhe wa wilaya. Kwa ajili ya nini? Kupiga misele barabarani? Hivi mimi shekhe wa mkoa niwe ninajitengeneza tu basi, koti zuri, nanukia, mharuma, kanzu safi, ndio shekhe wangu? Jiulize hapo. Hao unatafuta kama ni baskeli unazunguka nayo, kama ni Rolls Royce umelipanda, kama sijui Cressida sijui umepanda nini, basi unazunguka wewe ndio shekhe wa mkoa. Hiyo katiba ndio imekupa nafasi hiyo. Jiulize, kullukum ra'i wa kullukum mas'ul. Nafasi tulizopewa tutakuja kuulizwa, na tusione kwamba eti kila kitu mufti atafanya yeye. Kusingelikuwa na katiba, kusingelikuwa na katiba.
Turudini tukamsaidie Mheshimiwa Mufti hasatan katika jambo hili la Ramadhani. Mikoa iwake moto watu kurudishwa kwa Mungu. Mikoa iwake moto watu kurudishwa kwa Mungu. Sasa hivi maadili yameshuka. Watu waulize watoto wao wanapotoka wa kike. Mtoto wa kike anatoka nyumba gani? Nyumba yako mwezi wa Ramadhani. Anatoka na nguo ya kulalia. Anatoka na nguo ya kulalia mtoto wako, na unamuona na mama yake yupo. Huyo mama hajapigwa mikwaju kwa nini? Anamruhusu mtoto wake atoke na nguo za kulalia. Anatoka hadharani na anasema yule mtoto wa Ali Hamisi Ngeruko. Anatoka hivyo ariana. Sasa tuwarudishe waumini katika maadili, wawe na maadili mema. Kwa faida ya nani? Maadili kwa faida ya nini? Kwa faida ya ustawi. Maadili faida yake ni ustawi. Kama vile Sheikh Hamisi hapo Mataka aliposema East Africa Muslim Welfare Society ilianzishwa kwa ajili ya nini? Ya ustawi tu. Kulikuwa hakuna chombo kila katika nchi kinachoweza kufanya kazi za kila siku kwa watu wake. Angemalizia hapo Sheikh Hamisi. Kulikuwa hakuna kila nchi chombo kinachofanya kazi za kila siku kwa waumini wake kama vile ilivyo baraza. Mtuambie chombo gani kilikuwa katika ukadhi, chombo gani kilikuwa katika mambo mbalimbali, mpaka yale ambayo mnaambiwa wewe ni mkazi kweli wa Segerea, mkazi wa Segerea, lete barua yako ili tukuandikishe. Kama wewe mkazi wa Segerea, lete barua yako. Barua utaipata wapi? Lazima uende kwenye chombo kinachojulikana chenye dhamana kama baraza kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Limekaa kimsonge, lina nini wake, viongozi wake karibu 300,000 viongozi tu, 500,000 viongozi tu, mashekhe wa mikoa, wenye viti, wajumbe mbalimbali, kamati mbalimbali, kimfumo. Sasa ukienda hapo ndio utatambulika, unaleta barua kutoka huko, hawa wanakutambua wewe, basi hamna shida, unaandikishwa. Kwa hiyo basi jamani, tukatekeleze wajibu wetu, na muda nadhani umefika wa adhuhuri, tujiandae. Tukitoka hapa kuna khitma hapo msikitini. Tukimaliza khitma tunajiandaa, tunakwenda kwenye zafa. Kazi tu. Tukitoka kwenye zafa tunaingia kwenye maulid, tunamalizana, kila mtu anakwenda kufanya, tunajiandaa na kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kongamano limefungwa rasmi.
BAKWATA Taifa. Kwa wale ambao walikuwa hawaifahamu BAKWATA, BAKWATA imeelezwa na msemaji wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri kuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Taifa, Dr. Alhaji Sheikh Hamis Saidi Mataka. Yuko hapa. Yuko Sheikh Msigwa kutoka Njombe, nimemuona Sheikh Salim Sabaha kutoka Musoma, nimemuona Kadhi kutoka Kilimanjaro. Jina limenitoka la kaka yangu jamani, Hussein Chifupa. Mbunge Amina Chifupa alikufa. Sasa kaka yake Hussein Chifupa yupo kadhi wa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo ukimwona yeye unakumbuka. Kwa hiyo watu ni wengi, lakini dua ya mwisho na naibu kadhi mkuu Sheikh Muhammad Konsel, yeye hajafanya kazi yoyote, atufanyie dua, tufunge hapa, tuingie msikitini, tutaswali ya dhuhuri, tufanye khitma matayassar. Baada ya khitma ni kupata karamu kidogo na baadaye pumzika na kusubiri zafa. Karibu Sheikh.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslihna wa aslih man fi salahihi salahul islam wal muslimin, wa la tuhlikna wa ahlik man fi halakihi salahul islam wal muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah.